Hapa jijini Dar es Salaam. Tuangalie katika upande wa taarifa nyingine ambapo waumini wa dini ya Kiislamu nchini wamekumbushwa kushirikiana na waumini wa dini nyingine katika kudumisha amani, upendo na mshikamano ili taifa liweze kupiga hatua zaidi. Kauli hiyo imetolewa mjini Morogoro na mwenyekiti wa taasisi ya ukumbusho wa zaka nchini, Salehe Sanga. Hii hapa ni taarifa ya mwandishi wetu Monica Liampawe kutoka Morogoro.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Zikiwa zimesalia siku chache kwa waumini wa dini ya Kiislamu nchini kuungana na waumini wengine duniani kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, taasisi ya ukumbusho wa zaka ya dini hiyo imewataka Waislamu kote nchini kushirikiana na Watanzania wengine kudumisha umoja, amani, mshikamano miongoni mwao ili taifa liweze kupiga hatua. Hapa mwenyekiti wa taasisi hiyo Saleh Hussein Sanga anazungumza.
Tuwe na mshikamano wa dini zote, zikiwepo, tukiwa pamoja, basi dini yetu, nchi yetu itakuwa na amani. Wito wetu sisi ni umoja zaidi, hatujali dini gani wala dini gani, hatudai huyu nani wala huyu nani. Na Waislamu tukikoseana tuitane faragha, lakini kuliko kuitana kwenye maredio kwenye nini, hata Wakristo nao wakikosana waitane faragha, na sisi vile vile Waislamu tuitane faragha. Hii kuitana kwenye maredio ndio kunavunja amani na kuna kosa umoja. Kwa hiyo tutumie umoja kwa kuitana faragha. Mtu anayemkashifu mwenzie kwenye maredio, basi huyo ni hatari kwetu. Tumfanye kama huyo ni mtu anavunja amani ya dunia. Kwa hiyo kama mtu kakosa amuite, amjulishe kosa lake. Kwa sababu dini sio mahakama, dini ni imani. Kwa hiyo tutumie imani yetu kuitengeneza dunia. Tunaomba viongozi wetu kama walivyosema wenzangu watuunge mkono, na bahati nzuri tumepata viongozi wanaowajali wanyonge, basi na sisi tunataka kuwajali mafukara. Kwa hiyo tunataka tugawane kazi ili tuaminiane. Kwa hiyo tunaomba kuaminiana kuwe muhimu sana, kwa kuwa tunafanya kazi moja ila njia mbalimbali.
Nao baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu wakazungumzia umuhimu wa utoaji zaka.
Sisi wakina mama wa Kiislamu, taasisi ya ukumbusho wa zaka, tunapendelea kuwahalifu wanawake wenzetu ili kusudi tuweze kujiunga kwa pamoja, tushikamane, kwani sisi tunaposhikamana ni rahisi sana hata wanaume kushikamana, na sisi tukiachana basi hata wanaume wataachana. Nina imani sisi wakina mama wa Kiislamu endapo tutashikamana kwa pamoja, tukawa ni watu wenye kuwa na uchungu na dini yetu, tukashikana, tukahamasishana, basi njia hiyo itakuwa ni rahisi sana kutupelekea katika malengo.
Nini maana ya zaka? Zaka ni uchumi katika Uislamu, au zaka ni uchumi katika dunia. Tukifuatilia uchumi na nini zaka tukatoa kwa lengo moja, kwa msimamo mmoja, kwa imani na dhati na kwa imani na msimamo, basi hali ya watu itakuwa nzuri na mambo yatakuwa mazuri na hali tutapendeza, na kila Muislamu atakuwa ana hali ya maisha ambayo yanayoridhisha katika ulimwengu. Lakini tukisahau ile zaka kama tulivyosahau, ndio tutakuta tu tunaombaomba kila saa, ombaomba kila saa, na ombaomba haitaishi. Sasa mimi natoa ukumbusho na kwa watu, kila binadamu Waislamu tujaribu, kwa mfano kama hali ambayo imefikia kama muda huu karibu na mwezi wa Ramadhani. Sasa hivi kwa mwezi wa Ramadhani unataka kufika, watu warudi katika toa ya Allah ya Mwenyezi Mungu, ili watu warejee na msimamo tuweze kufanikisha katika malengo ambayo tunayokusudia.
Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.